Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya hapa Perfect Treatment TV. Siku ya leo tutakwenda kuangalia namna ya kuweza kuondoa kitambi, lakini vile vile tutakwenda kuangalia namna ya kuweza kuondoa unene uliopitiliza. Lakini hapa tutajikita zaidi katika swala la kuondoa kitambi, maana watu wengi sana wanaathirika au wanasumbuliwa na tatizo la aina hii na wanajaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kulitatua tatizo hili, lakini wamekosa. Sasa hapa sisi tutakwenda kuangalia njia nyepesi na rahisi ambayo unaweza ukatumia ndani ya muda mfupi na vile vile isiyokuwa na madhara. Sasa tutakapokwenda kuanza kutengeneza dawa yetu itakayotusaidia katika tatizo hili, tutahitaji vitu gani? Kitu cha kwanza tutahitaji tupate mdarasini, na kwa Kiingereza unaitwa cinnamon, lakini vile vile tupate limao, na hii kwa Kiingereza inaitwa lemon. La imekosekana limao, basi unatafuta ndimu, kwa Kiingereza inafahamika kama lime. Vile vile mchaichai kwa Kiingereza unaitwa lemon grass. Kwa ukamilifu hivyo ndivyo vitu ambavyo vinahitajika. Sasa hapo unatengenezaje? Utakachotakiwa kukifanya, utachukua mchaichai, na hapa kama utapata na mizizi yake inakuwa ni vizuri zaidi. Utavikatakata then utatia katika sufuria. Baada hapo utachukua mchaichai, utachukua mdalasini ambao hapa unatumia magome ya mdalasini ya kutosha, na yenyewe utachukua utatia katika sufuria. Na baada ya hapo sasa utachemsha, utachukua maji utatia katika sufuria, utatia katika moto, utachemsha takriban kama dakika 20 mpaka 30. Na baada ya hapo sasa unaweza ukaipua, na hapo sasa itakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Na ukiangalia katika nilipotoa vitu vinavyohitajika, utaona kuna kitu kimoja hakijatumika ambacho kitu chenyewe ni limau ama ndimu. Sasa hii yenyewe utakuja kuona matumizi yake hapo mbele katika maelezo, kwa sababu yenyewe inatumika tofauti na jinsi ambavyo hizi tulivyozichanganya hapo awali. Sasa unatumiaje hasa? Utakachotakiwa kukifanya, utachukua glasi moja ya hiyo dawa ambayo umeitengeneza, alafu unachukua sasa limao ile unakamulia mule, aidha limao ama ndimu, alafu unakunywa. Na hapo utatakiwa kunywa glasi tatu, yani kwa mantiki ya kwamba glasi moja asubuhi, moja mchana, moja usiku, kama una muda. Lakini kama hauna muda, unaweza ukatumia glasi mbili kwa siku, kwa maana ya kwamba moja asubuhi na moja jioni. Lakini angalizo sasa ambalo unatakiwa ulitie akilini muda wote, hii dawa inatakiwa inywewe ikiwa ni ya moto. Unatakiwa unywe ikiwa ni ya moto, kwa mantiki ya kwamba utakapokuwa unahitaji kuchanganya na ile ndimu au limao, basi hakikisha dawa yako umeichemsha ni ya moto, usiinywe ikiwa ya baridi. Kwa hiyo hii kwa kiasi kikubwa inasaidia katika kupunguza tatizo hilo, lakini vile vile kupunguza mafuta mwilini na kufanya mtu unakuwa ni strong muda wote. Utatakiwa kuitumia hii kwa muda wa siku 21 mpaka muda wa siku 35, na ikiwezekana unaweza ukatumia mpaka muda wa miezi miwili, kwa sababu inajenga afya yako vizuri. Kwa ujumla, kama utafata maelezo hayo niliyoeleza, basi unaweza ukaondoa tatizo la kitambi kwa muda mfupi kabisa, na pia vile vile itakusaidia kuwa mwepesi, lakini kuondoa mafuta. Kwa uchache, ukitumia kikamilifu itakupa faida kubwa sana katika mwili wako, na vile vile hata maradhi madogo madogo nyemelezi kama malaria na kadhalika, hivyo vitu vitakuwa havikusumbui na havikufati mara kwa mara. Na hiyo ndio ilikuwa ni mada yetu ya siku ya leo. Kufikia hapo, Sina cha ziada, ninakukumbusha tu uhakikishe una subscribe, vile vile hakikisha una comment, lakini vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu au mada zetu mbalimbali tunazoziweka hapa katika chaneli yetu hii. Ninakutakia siku njema.